Taarifa kubwa leo hii ni kuhusiana na kifo cha mtoto wa mwanamuziki David Adeleke maarufu kama Davido pamoja na mpenzi wake Chioma. Mtoto wao aliyefahamika kwa jina la Ifeanyi Adeleke Jr ambaye ameripotiwa kufariki dunia mara baada ya kuzama kwenye swimming pool linalopatikana katika mjengo wa kifahari wa Davido huko Banana Island nchini Nigeria. Hivi karibuni Davido alionekana kumfundisha mtoto wake huyo namna ya kuweza kuogelea kwenye swimming pool ambayo leo hii ndio imechukua uhai wa kijana wake huyo mwenye umri wa miaka 3, na alionekana kuelewa kwa haraka namna ya kuweza kuogelea, na hii ilikuwa ni katika maadhimisho ya siku yake ya kuzaliwa akitimiza umri wa miaka 3. Na kumbukumbu pia zinaonyesha kwamba huyu ni mtoto wa pili kwa mastaa wa muziki nchini Nigeria kufariki kwa kuzama kwenye swimming pool, ambapo mwaka 2018 pia mtoto wa nyota wa muziki kutokea huko nchini Nigeria Dbanj naye alifariki akiwa na mfanyikazi wa ndani, huku baba yake akiwa kwenye tuzo za BET na mama yake akiwa kwenye mishemishe zake nyingine, same as to Davido ambaye taarifa za mtoto wake zilikuja baada ya yeye na mpenzi wake Chioma kutoka katika mwaliko maalum, na waliporudi walikutana na taarifa za kifo cha mtoto wao huyo. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, endelea kukaa karibu na sisi Akam TV kukuletea taarifa zaidi kuhusiana na msiba huu, lakini pia usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ya kila video ambayo itapanda katika YouTube channel yetu. Mimi ni Kevin Kamsache, The Last King.